Tayari kinara wa ODM Raila Odinga amezungumza na kusema kwamba hawapanii kuwa na rais wa kiimla kama inavyosemwa na wengi, na vile vile kumbuka kwamba alisema kwamba hakuna mabadiliko yatakayofanywa kwenye ripoti hiyo isipokuwa tu mabadiliko ya hati na kurekebisha maneno ya hapa na pale. Wewe ni mwanasiasa, kauli kama hizi ambazo zinaibuka wakati kuna joto la kisiasa utazizungumzia vipi?
Mwanzo niseme asante sana kwa kunikaribisha katika runinga hii ya K24. Nimekuwa kule mashinani sana na wananchi wote wa kule Gikumari.
Naam.
Ningependa kuwasalimia sana wakiongozwa na Reverend Simon Murigi, Reverend Mutembei na kina Alice wote ambao tumekuwa pale, na kina Mama Waithera.
Naam.
Kuna watu wengi tu ambao tumekuwa na kina Jennifer na kina David kwa sababu lazima tutumikie wananchi.
Karibu.
Na unajua mchakato wote huu wa BBI hususan unafaa kuangazia masuala ya mwananchi wa kawaida.
Naam.
Kwa hivyo wakati tunaangalia kama sasa hivi kuna huyu mama anaitwa Mama Mumbi ama na Kalonzo ambaye ameaga pale huko pale mahali panaitwa Karuguru, anazikwa kule Mwingi. Unajua hana makao, anakaa kwenye barabarani kule. Kwa hivyo wakati tunazungumza kuhusu vyeo na mamlaka, lazima tuangazie, je, kwa mfano kama ni mambo haya ya urais, tunataka rais ambaye ana nguvu kupita kiasi ama tunahitaji dola ambalo lina udhibiti?
Naam.
Unaona?
Naam.
Na nafikiri kuna kule kujaribu kuhakikisha kwamba hatuna viongozi wetu wengi ambao wanakinzana katika BBI. Kuna mtizamo ya kwamba kuna rais ambaye yupo pale mamlakani, yeye ndiye ana uwezo mkuu, anaweza kumteua waziri mkuu na pia kumfuta kazi na pia wale manaibu wake.
Naam.
Nafikiri hilo ndio jambo ambalo linaleta utata.
Naam.
Na kwa mimi ningeliulizwa, ndiposa kuwe na ile nguvu ya kwamba mtu ana mashiko akiwa waziri mkuu, basi aweze kupigiwa kura na bunge, kwa sababu watakuwa pengine na muungano mmoja na rais, unaona.
Naam. Naam.
Na kama hataweza kufanya kazi vizuri, basi bunge liwe linakosa imani na yeye.
Naam.
Unaona, hilo ni jambo ambalo tunafaa kuliangalia zaidi.
Umesikika Bwana Seneta Isaac Mwaura, lakini tazama tayari kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anasema kwamba hakuna marekebisho katu, ni marekebisho ya hati kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo pengine wananchi hawajaelewa. Unadhani kwamba kuna nafasi ya marekebisho katika ripoti hiyo ya BBI hadi kufikia sasa?
Nafikiri unajua lazima tueleze wananchi vile ambavyo BBI ipo. Na mimi ningelipenda kusema kwamba kuwe na mwanya mdogo ambao masuala ambayo yameibuka kutokana na ile rasimu ambayo imepatianwa, watu waweze kupiga msasa. Nafikiri tumesikia kwamba kutakuwa na kikao Jumanne. Ingalikuwa hususan kwa mfano masuala nikikuwa pale na wananchi wa kawaida, vijana ambao nimekuwa nao tunazungumza na wao leo, wao wenyewe wananiambia kwamba wanafaa kuelewa BBI.
Naam.
Huko Gikumari nimekuwa na vijana hapo wa bodaboda wa mjengo, wakiongozwa na kina Edwin na mke wake Wanjiru, na wanahitaji kujua hii rasimu itawasaidia namna gani. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba watu wasijipige kifua waseme kwamba hakutakuwa na mwanya, na watu watoe maoni ambao ni mbadala. Kwa mfano kama watu wenye ulemavu, umeona nikitetea kwamba hawajaweza kuwakilishwa vizuri katika bunge la seneti, bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti, na pia ile 5% ya ajira katika nyadhifa zote 100 kuwe na angalau wafanyikazi wenye ulemavu wa huku chini. Ndio tuposa tuweze kuonyesha kwamba hata ukienda shule kituu kwamba una nafasi ya kuweza kujisimamia na kujizatiti na kuwa kama mtu ambaye anaweza kusaidia jamii, unaona. Kwa masuala kama hayajazingatiwa, mimi mwenyewe nawezaje kusema kwamba tusikuwe na mchakato?
Naam.
Na rais mwenyewe ameshasema kwamba tuwe na mzungumzo, mchakato wa kitaifa, ambapo mazungumzo ya kitaifa ambapo watu wataweza kuelezana, kwa sababu hii rasimu sasa hivi sio ya Raila na Uhuru peke yake, ni nchi zima tu.
Naam. Naam.
Na Mheshimiwa Rais amesema hii ni katiba, constitutional moment, ni consensus, yani masikizano, kwa sababu tumekuwa na katiba miaka 10, tumeona kuna vipengele ambavyo havifanyi kazi vile ambavyo ilikuwa inakisiwa, unaona.
Naam. Naam.
Kwa sababu tukiangalia kama ni mambo ya ugatuzi, tuangazie tukiwa na mambo ya seneti na bunge la kitaifa.
Naam.
Wale maaskofu wamesema kwamba idadi kubwa ipo katika bunge. Mimi ninakosoana na wao hapo kwa sababu tumeongoza tu viti 11 katika bunge la kitaifa na viti vingine 34 katika na vitatu katika bunge la seneti. Lakini mpangilio wa mamlaka unafaa kwamba kama kule bunge la kitaifa lina waziri mkuu, lina mawaziri, lina kiongozi wa upinzani, basi majukumu ya oversight, yani kujipiga msasa, isiwe kwamba yako pale, kwa sababu hao pia sasa ni wanaserikali, ipelekwe majukumu yapelekwe haya katika bunge la seneti Na hata uteuzi wa nyadhifa za kikatiba uweze kupigwa msasa na bunge la seneti.
Naam. Shukran. Shukran sana. Mwelekezi Kavaya ananiambia tunaishi katika muda wa kuombaomba kwa sasa, tunaelekea kumaliza, lakini tukimaliza kabisa, Mheshimiwa Isaac Mwaura, wewe umekuwa ukijitokeza sana kuwatetea wanaoishi na ulemavu, lakini ndio mara kadhaa umejitokeza na hasa kutoa maoni yako kuhusiana na nini ambacho kinafaa kuongezewa katika ripoti ya BBI. Lakini tazama, Wakenya wanajiuliza, mbona msipiganie kuwepo kwa mazingira sawa ya kisiasa? Mbona mnazungumzia kuhusiana na vyeo vya kuteuliwa nyinyi kama tuseme baadhi ya Wakenya ambao mnaishi na ulemavu, mbona ndio mna ulemavu, lakini mbona msizungumzie kuhusiana na usawa katika mazingira ambayo yatakuwa sawa kwa kila Mkenya?
Usawa unatokana na kunyanyapaliwa na kutokuwa na imani na watu wenye ulemavu kwamba wao ni viongozi, na hizo ni kasumba ambazo zimekithiri kwa miaka mingi sana tu. Hilo sio jambo ambalo litatendeka kwa urahisi. Kama mimi mwenyewe ni mtu wa kwanza mwenye albinism kuwa katika bunge hili. Leo hii nimepata jumbe kutoka kwa ndugu zangu wengine akina Caxton Osotsi, wananiambia kwamba tangu niwe mbunge sasa hata wao wanaheshimiwa. Hilo sio jambo ambalo lilikuwa limetendeka mle. Mimi mwenyewe niligombea kiti cha Ruiru, nilikipata, sikukipata. Kwa hivyo bado watu wenye ulemavu wako mbali sana.
Kwa muda wa sekunde 10. Naam.
Na tunasema kwamba nyadhifa hizi zinafaa, kesho naweza kuchaguliwa na ninatumai nitaweza kuchaguliwa Kituu, lakini nafasi hiyo pia iwe na mwingine, ndio kuwa na Mwaura wa kesho na kuwa na ulemavu kesho nikichaguliwa kama mbunge wa Ruiru ama seneta wa Kiambu.
Naam, shukran.
Lakini tunaomba kuwe na mtu ambaye anashughulikia masuala ya ulemavu akiwa yeye hiyo ndio kazi yake ya kwanza.
Shukran mheshimiwa. Shukran. Shukran mheshimiwa. Kwa muda wa sekunde 10 tukiondoka, manake mwelekezi anasema kwamba nimepitisha muda kabisa. Maneno yako ya mwisho, sekunde 10.
Niseme kwamba Wakenya tusome hii rasimu, kuna mambo mazuri sana. Kwa mfano idadi ya watu, vile watu hawajakuwa wakiwakilishwa vilivyo inafaa kuangaziwa.
Naam.
Pale kuna kasoro kidogo hapa hivi, tusiangalie, tuweze kuwa na mchakato wa BBI na kura ambayo itaunganisha Wakenya tukisonga mwaka wa 2022.
Shukran sana mheshimiwa kwa kutenga muda wako, japo muda umeyoyoma na vile vile tulianza kuchelewa, lakini tunashukuru sana hapa K24 kufika hapa. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo tunakushukuru sana. Mwelekezi Eddie Kavaa anasema muda wetu umetamatika hadi kufikia hapo. Mechi ya Comoros dhidi ya Kenya Harambee Stars inaendelea kwa sasa, kwa hivyo endelea kutegea. Kutoka K24 Weekend tunasema shukran kwa kutazama. Usiku mwema.
Moja. Hii ndio ule muda, huu ndio ule muda sasa wa kuweza kuwasikiza wale wanyonyaji wa kimataifa ambao wapo ndani katika uwanja huu wa Maluzini Tatabana.
Ndiyo kabisa, kipindi cha mapumziko, Kenya inakwenda katika chumba cha kubadilisha mavazi ama kuzungumzia, wakiwa na goli moja ambalo wametoka nyuma na kuweza kulipata hapo, wanapiga dua uwanjani na moja kwa moja, bila shaka niko ndani ama nafaulu kumpata Joshua Makori. Huyu ni mtangazaji, hali kadhalika mchanganuzi wa masuala ya michezo. Joshua Makori, umeweza kutazama mchezo kipindi cha kwanza, tathmini yako ya haraka haraka ni ipi?
Mechi nzuri Voyo hapa Tatabana, mechi ambayo kiukweli tumetangulia kufungwa mapema haraka upesi, alafu Cliff Nyakeya umeona amepanga mechi.
Ndio.
Cliff Nyakeya akienda mbele anaangalia nyuma pia mianya.
Yani kidogo dakika za mwisho mwisho anaonyesha uongozi.
Anaonyesha uongozi, na nikaongea pale na mpiga picha wangu Shamaka, ananiambia kwamba huyu kijana siku moja atakuja kuwa nahodha. Lakini ukiangalia vile mechi imekwenda katika dakika 45 za kwanza inaonyesha dhahiri shahiri kwamba tumekujia alama tatu.
Tumekujia alama tatu, lakini ukiangalia walivyoanza kipindi cha kwanza, Komoro wamekuja na joto jingi, wamekuja na kasi kabisa. Kidogo alikuwa anamlemea sana David Owino Kalaba, anamlemea pia Marcelo kwa nguvu na kimo. Ni nini kocha anastahili kufanya kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta goli na pia anazuia wakati huo? Manake hapa lazima uzuie na pia lazima uweze kutafuta goli.
Nafikiri ushauri tu kwamba wameenda katika chumba kile cha kubadilishia nguo kwamba sasa hapa ni tutulie. Tumebabaika katika kipindi cha kwanza, dakika kama 20 za kwanza ni yani hatujatulia katika mchezo ukiangalia.
Ndio.
Alafu mashabiki wameingia uwanjani na sio idhini ya FIFA, sio idhini ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, lakini kwa vyovyote mchecheto umekuwa. Lakini katika ule utulivu ukipatikana kwamba walinde nyuma kwa uzuri wa kuenda katikati, ameingia Muguna. Ametoka Juma. Muguna ni mchezaji mzuri katika kiungo cha kati. Sasa watapata nafasi ya kwenda mbele. Akiangalia nyuma, mianya ipo, anarudisha nyuma. Ukiangalia safu ya nyuma bado imesimama tisi kabisa. Nimemwona kijana Marcelo hapo upande huu na mipira mingi imekuja upande huu huku hadi mahali kumefungiwa kichwa ndani.
Ndio.
Marcelo niona ni mchezaji ambaye kiukweli analinda ngome yake kwa uzuri, anaangalia wamesimama wapi. Arnold Origi akiangalia kwamba wanakuja, anamwambia rudeni nyuma, rudeni nyuma, rudeni nyuma. Unajua hapa lugha ya Kifaransa pia ipo.
Lugha ya Kifaransa pia ipo kaka Joshua Makori, lakini ukiangalia ameanzishwa Lawrence Juma katika kikosi cha kwanza cha Jacob Ghost Mulee. Tuseme huyu Ghost Mulee alikuwa anaangazia nini kuweza kumwanzisha mchezaji Victor Wanyama ashirikiane na Lawrence Juma pale katikati? Maanake
Lakini la muhimu ni kwamba ameangalia makosa yake haraka.
ndio.
Amesoma na kubaini na kufahamu makosa yake haraka kwamba hakupanga vizuri kikosi. Labda angemleta ndani katika kipindi cha pili. Ikawa kwamba sasa ameona haraka kwamba Muguna amka.
Muguna amenyanyuliwa msikilizaji, kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambacho kinakuja analetwa kuweza kuhakikisha kwamba analeta ufundi ambao unahitajika ndani ya mchezo wa timu ya taifa ya soka. Tarejea studio za Nairobi kwa sekunde kadhaa, kisha tutarejea hapa katika uga huu wa Maluzini, jiji la Moroni, taifa la Komoro. Kama ndo mwanzo unategea, kama ndo mwanzo unatusikiliza, mimi najulikana kama Tata Bana Vincent Voyo. Niseme asante sana kwa Joshua Makori, niseme pia asante sana kwa kaka Zema. Turejee studio za Nairobi, tarejea hapa Moroni muda usiokuwa mrefu. Origi anafungwa bao gani?
Sawa sawa. Wewe hata uko kwa nyumba sasa ni Foke.
Wako na ufala wameleta lineup ya ujinga, hata tujapata ile full. Sasa tupige ile iko.
Okay. Haya, sasa nataka uje usikate hii simu. News. News ya saa ngapi? News ya saa ngapi nakuja saa hii? Ai! Nani ilikuwa imerekodiwa? Ah, fanya hivi, hiyo dakika 7.
Acha tuishe, acha ishe. Acha ishe.
Haya sawa, acha iendelee.
Ikiendelea kuja moja kwa moja, ikiisha kuja moja kwa moja.
Sasa wewe ikiisha pandisha hiyo fedha ya OB juu, alafu ni text WhatsApp uko on, alafu tuachie. Haya. Asante. Sasa welcome sasa, welcome sasa.
Watu wametuma jumbe nyingi, sasa utasoma
Kisha utapita na yupi kwenye redio huko? Nilimea. Wanasikia? Wanafanyaje? Sasa vitu kama hivyo ndio vinawachosha sasa. Moja Lofty Matambo. Huyu tumesema anaitwa nani kaka? Umemtaja hewani. Huyo ni wa KTN. Nakwambia Kenya nzima. Wanafanyaje? Ah, baba uko kimataifa zaidi. Baba uko kimataifa zaidi.
inapigwa.
Shida ni mainterview tutatoboa kuruka ukuta pale.
Haina shida. Wewe acha tupige kelele. Na interview tunaweza pata na kwa ofisi, kwa hoteli.
Hatuwezi ku access. Hatuwezi ku access hapo najua. Sasa zile nimepita na kule wakakataa niingie huko.
Sawa. Sawa, tutafanya hoteli. Shida ni kupata watu wako. Lakini interview tutafanya kama umeshika. Usifanye kama umefika.
Ati?
Nataka kutext line up.
So, nimeambia Foke hizo news zikiisha apandishe tu fedha alafu ni text mko on na tuachie tuichukulie hapo. Baba inapigwa hii.
Kama tujaipata na kama tutaipata tutapata numbers leo.
Ah, hatustaki tena.
Acha wakae.
1 2 naongea.
Shiko na wenda azima ya sasa.
Pata maji man.
Pigie mwambie anarudi.
Hiyo saa 3. Hello.
Una fly kesho.
Haya, players wanarudi, players wanarudi.
Pilot.
Ah, ikate baba. 2 minutes tutakuwa tumepita manzee. Ikate, ikate tu, ikate tu, ikate tu. Ifade out story ya mwisho, ifade out. Alafu unaweza ongea, alafu
Lakini itawapeana kwamba
ama uikate tu alafu pandishe hiyo fedha juu. Alafu niambie tuko on kwa WhatsApp. Ikate tu baba.
Papa Zema.
Voke. Haya. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana upande wa pili wa studio. Asante sana upande wa pili wa studio bila shaka. Shukran zaidi ya sana. Hapa wenyewe wanasema marhaba, marhaba, marhaba. Karibu tena msikilizaji na mtazamaji aula ndani ya Milele FM. Hii ni Soka Santima. Tunakukaribisha kwa matangazo ya kipindi cha pili, mechi ikiwa ni Kenya wakiwa wageni wa taifa la Comoros hapa, mechi ambayo dakika 45 za kwanza imeshuhudia magoli mawili, Comoros goli moja, Kenya goli moja. Tatea bana, labda kwa mtazamo wako kipindi cha pili tutarajie nini?
Hapa nafikiri baada ya Kenya kupata goli la kusawazisha, Komoro kidogo wamebabaika na wamepunguza ile presha yao na kuingizwa kwa Kenneth Muguna. Natarajia kwamba mashambulizi zaidi kuelekeza katika mlango wa timu ya Komoro. Kikubwa hapa kila mtu afanye makubwa yake, afanye kadiri ya kocha wake, na tuweze kuangalia itakuwa namna gani. Kipindi cha pili upande wa Kenya yupo kipa Arnold Otieno Rigi, yupo David Owino Odhiambo, yupo Eric Marcelo Uma, yupo Brian Mandela, yupo Joseph Kroch Okumu, yupo Mandere Cliff Nyakea, Joanna Ochieng Omolo, Masul Juma, Victor Mugubi Wanyama na Ayubu Timbe. Upande wa timu ya Komoro, Ben Salim Boina, Abdul Jimmy Najim, Ahmed Mukni, Yusuf Ibrahim, Rafidile Abdullah, Benjalud Yusuf, Yasin Ibrahim, Faiz Mutara, El Farudo Ben Mohamed, Said Bakari na Kasim Mdahama. Ngoma inaanza. Refa katika anajulikana kama Bamlek Tesema kutoka taifa la Uhabeshi, yani Ethiopia. Kipindi cha pili kinapoanza, hii ni Kenya goli moja na Komoro goli moja, michezo ya kufuzu kipira cha taifa bingwa barani Afrika mwaka 2022 nchini Cameroon. Anachukua mpira sasa ni mchezaji Rafidila Abdullah. Mwamuzi anasema ikabu chezo katika mlango wa Kenya, achukua ngoma El Fardou Ben Mohamed Mahamud. El Fardou ni mchezaji anapiga klabu ya Red Star Belgrade kule maeneo ya Serbia. Ameshinda ligi ya Serbia mara tatu akiwa na timu hiyo ya Red Star.
Hatari ni timu ambayo inashiriki michezo ya Europa League. Anapata ngoma David Owino Odhiambo Kalaba, anakwenda kumtota Cliff Nyakeya. Cliff Nyakeya anakimbilia ngoma, Cliff Nyakeya anajaribu kuweka nyuma kule, wanapata shughuli sasa vijana wa timu ya taifa ya Komoro. Jezi nambari 22 Saidi Bakari anamwekea kapteni ambaye ni Abdul Jimmy Najum. Abdul Jimmy Najum anaweka pembeni kwenda kwa mtoto Yusuf Ibrahim. Hatari katika mlango wa Kenya, nyuma kule anapata ngoma Marcelo kwake Brian Niang Mandela. Niang Mandela anachukua mchezaji Johanna Omolo, mtoto wa Dandora huyu Johanna Omolo. Johanna Omolo anajaribu kupenyeza lakini kwa mbovu. Johanna Omolo huyu alikuwa akademia moja na Victor Mugubi Wanyama, ikiwa ni akademia ya JMJ. Mojawapo akademia ambazo vile vile alikuwepo Ayubu Timbe Masika, mchezaji ambaye aliondoka Kenya mwaka 2006 kuelekea nchini Ubelgiji kutafuta maisha ya soka baada ya kutokea akademia ya JMJ. Hatari katika mlango wa vijana wa Komoro, wanatoa nusu, wanasema hili nusu ya shari kuliko shari kamili. Mpira unaelekezwa katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro. Sasa anakwenda kurusha ni mchezaji huyu ambaye ni David Owino Odhiambo Kalaba, anaweka nyuma kwake Joseph Tol Okumu Kroch. Okumu Kroch kwake mchezaji Johanna Omolo. Johanna Omolo kwake Victor Wanyama katikati ya mduara. Sasa Victor Wanyama, Lion of Muthurwa, anaangalia cheze vipi kwake Kenneth Mugambi Muguna. Mugambi Muguna kwake Cliff Mandere Nyakea. Cliff Nyakea, Cliff Nyakea anapoteza umiliki, wanapata ngoma vijana wa timu hii ya Komoro. Msikilizaji, napigwa na kubali nusu ya shari kuliko shari kamili, mchezaji ambaye ni Joseph Kroch Okumu, msikilizaji, piga ligi kuu ya kule nchini maeneo ya Sweden. Msikilizaji, mchezaji Joseph Okumu. Wanaanza nyuma sasa vijana wa timu ya taifa Komoro, anachukua ngoma sasa Abdul Jimmy Najim, kapteni, ana mega pasi maridadi chini kwa chini kwake Yasin Burane. Yasin Burane anadokua kwake mchezaji, anakuwa anampata mchezaji Ahmed Mogni. Ahmed Mogni, Ahmed Mogni anapanda nayo, anaweka rojo rojo, anajibu kwa kichwa mchezaji Brian Young Mandela. Brian Young Mandela anapata David Odhiambo Kalaba. Victor Wanyama anacheza Manuel, mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria kwamba ngoma mpeleke katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro.